Majina yangu kamili ni Carson Kiburo Kibet, natoka kwa jamii asilia nchini Kenya, inaitwa Endorois.
Labda umekuja hapa na shirika lipi na ujumbe wako ni upi?
Nashukuru sana. Nimekuja katika jukwaa la vijana katika Umoja wa Mataifa kupitia Global Indigenous Youth Caucus ambayo ni umoja wa vijana wa kutoka jamii asilia. Mwaka uliopita ulikuwa mwaka wa kwanza kuja Umoja wa Mataifa ama kutembelea Marekani, na ilikuwa nafasi nzuri kwamba nilieleza kwa matendo yangu kazi ambayo naifanya katika jamii, na nikaweza kuchaguliwa kama co-chair ama mwenyekiti kati ya mwenyekiti mwenza wa hicho kikundi cha vijana kutoka jamii asilia kwa dunia nzima.
Mwenza.
So niliweza kukaribishwa na rais wa ECOSOC kuja katika jukwaa la vijana 2019 kwa sababu ya hicho cheo ambacho niko nayo.
Sasa tuambie mashinani pale, umesema wewe ni kutoka jamii ya asili ambalo ni Endorois pale nchini Kenya.
Endorois. Aha.
Sasa wewe kama kijana kutoka jamii ya Endorois unafanya nini?
Ninajihusisha katika maendeleo endelevu na zaidi ya hayo ni mambo ya utamaduni yetu. Sisi tumetoka wapi na changamoto ambazo tumezipitia kama jamii asili. Na kwamba katika mwaka wa 1973 jamii yetu ilitolewa na serikali ya Kenya wakitaka kuitenga ardhi yetu kwa kutengeneza conservation ndani ya kuhifadhi Lake Bogoria.
73 kwa ajili ya hifadhi
Na hapo tulikuwa tunafanya wazee wetu kina babu yangu mimi walikuwa wanafanya matambiko pale, maombi na sherehe zingine za kitamaduni ambayo siwezi sema kwa sababu hata ni secret, unaelewa? Na tushapoteza hiyo utamaduni, hatuna tena kama vijana. So kazi yangu ni kwenda kuhoji hawa wazee ambao bado tuko nao wachache, waniambie, waambie kwa video sasa mambo mingi ambayo yalitendeka na pia mahali tumetoka kama jamii, so that in the future, yani kwamba
katika siku zijazo.
katika siku zijazo watoto kama watoto wangu mimi wataweza kusoma na watoto wa watoto wangu wataweza kuona kwamba kumbe Endorois zimetoka hapa, kumbe Endorois walikuwa wanafanya hivi na hivi na tulipitia changamoto zipi. So hiyo ndio kazi yangu, na niliweza kupata kuonekana katika Umoja wa Kimataifa na katika shirika zingine ambazo zinafanya kazi na pamoja na Umoja wa Kimataifa kwa sababu ya hiyo kazi, na hiyo ndio imenileta mimi hapa.
Naam. Sasa labda tukiangalia utamaduni wa jamii nyingi za Afrika, za asili au zisizo za asili, vipi ukawazia kwamba ulinde historia kwa njia za kisasa ambazo labda vijana wanazielewa zaidi, video na mambo kama hayo?
Ni kwa sababu ninahuzunika sana nikiona wakati huu hata hatuwezi kuongea lugha yetu halisi. Tushapoteza lugha ya Endorois.
Ambayo ni lugha gani?
No, ni lugha, naongelea lugha yetu halisi sasa. Tushamezwa na lugha zingine ambazo ziko karibu na sisi. So yes, kabisa kuna lugha ambayo inaitwa Endorois, lakini hiyo lugha ishaisha, wenye wanaongea ni wachache sana.
Kuna lugha ambayo inaitwa Endorois. Okay.
So tunaongea lugha ya jamii ambao wanaishi karibu na sisi. So hiyo ndio ilifanya mimi niweze kufikiria kwamba kwa nini nisijitolee kufanya hii kazi ambayo hata hamna mtu, hakuna idara ya serikali ambayo inataka kufanya. Kwa nini ningojee watu wengine na niko na hiyo, ninayo hamu ya kufanya na niko na talanta, ninaweza kujifundisha. Kwa sababu ningependa kueleza na kuhifadhi information, hiyo habari kuhusu mahali tumetoka kama Endorois. Na unaweza kuelewa ya kwamba kwa sababu wewe ni mwanahabari, Hiyo si changamoto kwa sababu ni changamoto, ilikuwa changamoto kwamba watu walikuwa wanapiga hadithi kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Lakini siku hizi ukiweza kutumia teknolojia unaweza kuiona, unaweza kujua kumbe huyu mzee wa ile jamii, kumbe huyu mzee ama kumbe huyu bibi ni wa ile jamii, kumbe huyu msichana ni wa ile jamii na wametoka wapi. So hiyo ndio ilinifanya mimi nifikirie kwamba ni tunaweza kuhifadhi utamaduni wetu, mahali tumetoka. Na kwa sababu ya hilo swali, wacha niongelee kuhusu mzee wetu mmoja ambaye anaitwa Richard Yegon. Niliweza kuongea na yeye katika video zangu zingine. Akaniambia kwamba hata ingawaje tunaongelea haya mambo. So tunaongelea mambo ya maendeleo endelevu ni kwamba hatuachi mtu nyuma. Na kwamba so huyu mzee akaniambia kitu moja kwamba kuna mambo ya utamaduni wetu ambayo si mazuri kama kukeketa wasichana. So tungependa kuwa na, mzee akaniambia kwamba tungeweza kuwa na njia mbadala, tunaweza kuwa na njia mbadala ya kuweza so, alafu tuache mambo ya kukeketa wasichana kwa sababu hiyo pia inaongelea mambo ya SDG, mambo ya discrimination ama so ubaguzi na so inaweza kuaffect wasichana wetu.
Ubaguzi, ukatili.
Asante sana.